Mchezo nimetazama vizuri sana, lakini game ilikuwa imebalance vizuri. Yaani wenyewe tu Azam hawajakuwa sawa. Hawajakuwa sawa kwa upande mwingine, hawajakuwa sawa sana, hususan mabeki wameangusha sana. Ule ni mchezo, kila mtu anaweza kuingia cha kwake anachokimaanisha, kwa sababu unaweza kufunga goli ukasema ile goli offside, mwingine akafunga goli akasema Azam mwenyewe ameboteka mabeki na nini, lakini ni sehemu ya mchezo, kuna kushinda, kuna kudraw, kuna zaidi ya kadhalika. Kwa hiyo sasa huu ni mchezo umekamilika. Mimi nimefurahi sana kwa sababu nimefurahi kwa sababu gani? Kitu ambacho watu wanakitaka, mashabiki always tunakitaka, kitaenda kufanyika kesho, kianzia kwenye timu ya ndugu zetu Simba na nani hawa Wazanzibari, nani wanaitwa wale?
Mafunzo. Mafunzo.
Mafunzo eh?
Eh.
Ah, Mafunzo ni wazuri ujue, sio poa poa, usichukulie poa poa.
Sawa.
Utashangaa kesho Simba pia nao wanapigwa ujue.
Wanasema kwa kwamba pengine Simba kesho anaweza kapeleka watoto ili kumkimbia Yanga.
Jibu sio kweli. Hivyo ni vitetezi kwa sababu ujue kwenye ligi kuu kuna vitu vingine vinaendelea bado ujue. Yaani kusema mtu yani wanaogopa kwamba kuna injury kuna nini, lakini wote tunaenda kule kule. Yaani hivyo mashabiki tumeombea watu wale watu ambao wanajitetea tetea wote, yani tuombe tu Simba wapite kwanza. Tuombe Simba wapite, lakini sitaki kuzungumza kwenye ushabiki sana. Tuombe Simba apite ili vitetezi visiwepo kwenye ligi kuu, tukirudi tuwe sawa. Lakini game kesho kwanza itakuwa nzuri. Game ya leo tusitetee chochote kile, kwa sababu always ni kitu kimefanyika bora. Azam wamepambana kwa uwezo wao, wako vizuri kabisa. Yanga ni timu bora, ni timu bora bora sana sana. East Africa Worldwide kama inafahamika, ushafahamu eh? Wako bora sana. Azam wameshajipata, wamejipata pia, lakini some mistakes zimetokea za kibinadamu za kawaida hizo. Mbona aliwamfunga Yanga? Mbona watu walidoubt pia wakachukia watu. Kwa hiyo leo na Azam pia watu wengine wamechukia, Yanga wamefurahi. Ninavyokuwa ndio ni sehemu ya mchezo. So wa mashabiki tukae normal sana, issue ya kawaida, kwa sababu issue ya kawaida sana. Tuzungumzie kuhusu kesho, kuhusu Simba.
Ukitazama sasa mchezo wa Simba kesho, unamuona Simba akienda fainali?
Binafsi siwezi kuongea sana Simba inaenda fainali, ingawa naweza kusema kama nilivyosema mwanzoni, ulivyokuwa nimenioji mwanzo, ukasema unachukulia mchezo wa Azam na Yanga itakuwaje? Nikasema nimepa advantage sana, asilimia kubwa ni Azam, lakini matokeo hayajakuwa hivyo. Nikasema inawezekana mtu atayefunga goli moja litarudi tena au draw au penalty, lakini matokeo yamekuwa sivyo sivyo, na maana kwamba mistakes zimeshatokea kwenye upande wa pili ndio zishatokea tena. Kuhusu kesho sasa nazungumzia kuhusu Simba na ndugu zetu kule kule.
Ndio.
Nazungumzia kuhusu kesho, game itakuwa ni hatari sana kwa sababu kule ni hatari. Si unajua bara na pwani kuna mambo mengi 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 mambo mengi mengi sana, kuna zaidi ya vitu vingi. Siwezi kuzungumzia sana kuhusu mambo mengi sana, unajua kuhusu mambo ya michezo. Nazungumzia kuhusu hapa sasa, hapa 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 hapa. Kule anaenda.